30 31 na kwenda hiyo. Karibu sana, sisi tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi tukiwa na lengo la kuyazungumza mengi kweli kweli. Muda huu wa the interview tupata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya watu ambao tumeungana nao hapa kwa ajili ya kuzungumza. Godfrey Mchungu pia yupo, endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66. Sasa kwa leo Mchungu, juzi kulikuwa kuna taarifa moja pia tuliona kwenye EATV saa 1, lakini pia imekuwa ikizungumzwa kwenye baadhi ya maeneo mitandaoni huko, ya dereva ambaye mwili wake amefariki akiwa DRC, dereva wa malori haya Mtanzania ambaye mwili wake umekwama, upo kule mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Hakuna namna mpaka sasa hivi iliyopatikana ya kumrejesha au ya kurejesha mwili huo. Tuliona juzi ufafanuzi kutolewa kadhaa, madereva wakizungumza na nini, tukasema leo tukae hapa na mwenyekiti wa chama cha madereva wa mabasi na malori ya masafa marefu Tanzania, wana ndugu yetu Hassan Dede, ambaye naye tumeungana naye hapa kwa ajili ya kufahamu walau hilo ambalo limetokea, lakini pia wamefikia wapi na kufahamu pia mzizi wa haya ambayo au mzizi wa hili tukio ambalo limetokea, na kama kuna historia ya matukio mengine kama haya pia atatusaidia.
Wahusika wenyewe. Ndio. Yanatokea. Atuambie.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, na sio mara ya kwanza kuwepo na sisi hapa, kwa hiyo tunakaribisha nyumbani.
Asante sana. Nashukuru kwa.
Sasa tuanzie hapa hapa kwenye hili tukio. Mwekee vizuri mic, kisemeo hapo aweze kukipata. Okay, vizuri kabisa. Beri tusaidie hapo ili tuweze kusikilizana vizuri. Safi, hapo utakuwa umetisha. Bana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Sasa bana, tuanzie hapa hapa kwenye ile ambalo limetokea. Tumeona juzi pia kwenye TV saa 1 ikiwa inazungumzwa. Mpaka sasa, kwanza ni nini kilitokea kutokea kwa huyo dereva, na mpaka sasa nini kinaendelea?
Kwanza sisi kama taasisi tulipokea taarifa za mwenzetu kwa masikitiko makubwa sana ya ajali. Ajali zile ni kawaida kwa sababu ajali tunasema ajali haina kinga. Lakini ilitokea ajali dereva akiwa kazini kwa majukumu yake. Nchini DRC. Kwa tokea ajali ile tangu tarehe 20
20 mwezi wa sita.
mwezi ulioisha, mwezi wa sita. Sawa. Leo tunakwenda
22
sio mwezi wa sita, mwezi wa tano.
mwezi wa tano, maana miezi miwili sasa.
Maana ni mwezi mimi unakwenda sasa, leo tarehe 22. Sawa, miezi miwili tayari.
Kesha miwili tayari.
Ambacho kilichotokea ni kwamba dereva huyo alipata ajali na alipelekwa kule na mwajiri wake. Hakwenda kule labda ni mtembezi Mtanzania amekwenda muda kwenye tafuta maisha, amegongwa. Hapana, huyo alitoka na gari Tanzania kupeleka mzigo DRC. Amefika kule, kama unavyojua magari yetu, hatujapata halisi chanzo cha ajali ni nini, lakini tunajua kwamba huenda kuna namna moja itokea, labda gari li fail breki au mwingine, hatuwezi kusema yote, lakini ndio hiyo ilitokea. Kwa sasa ajali.
Ajali.
Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya kupata taarifa hizo, mimi kama kiongozi na viongozi wengine vyama mbalimbali tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kwanza tunampata mwajiri, kuweza kuongea naye. Nilipata mwajiri kuweza kuongea naye, kumuuliza kwamba anatambua tatizo tukio hili lililotokea juu ya mfanyakazi wake. Cha kwanza alikana, alisema mimi sio mfanyakazi wangu. Alikana mimi sio mfanyakazi wangu, alikuwa ameshika kama day worker hiyo gari.
Ameshika gari yake kama dereva wake.
Gari yake kama day worker. Nilisikitika sana, niliuliza mara mbili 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 kwamba unasema, kwa hiyo unatuaminisha kwamba ndo kwamba humtambui. Asema mimi ndo kwanza kazi kaanza kwangu, akabadilisha tena na ameanza kazi kwangu, kwa sina mkataba naye. Aha, ndo nikarejea kule kule kwamba kumbe yale ya tunaozungumza, kwa hiyo mtu ukipata tatizo watu wanakuruka kwamba hana nini? Hana mkataba na wewe. Okay, basi ametokea, nikamuuliza basi hilo limetokea na amepata umauti. Sawa, je, umechukua hatua gani kuonana na ndugu? Sawa, wapi umekwama na wapi umefikia? Sisi na sisi kama taasisi na kushirikiana na serikali yetu tuone namna kufanya nini kusaidia. Alisema mimi sina chochote, gari langu kwanza limeisha. Yaani yeye alikimbia kuangalia mali yake. Gari imeisha na imepoteza na watu wengine kama watatu. Kwa hiyo ni ajali kwa hiyo ajali kwa gari kwa magari. Sawa, gari yake imeisha kabisa. Kwa hiyo sina uwezo. Akamwambia kwa nini huna uwezo?
Kwa nini uzungumzie gari? Kwa nini tusiangalie kwanza mtu aliyeondoka? Hasa mimi yule mimi alikuwa siafungania mkataba, kwa hiyo nazungumzia gari, kama gari unaweza ukalipwa na bima. Sawa? Na imani hiyo gari lako huwezi kwenda nchi za nje bila kuwa na comprehensive. Utakuwa na comprehensive, kwa hiyo utakuja kupewa gari jingine jipya, lakini sisi ndugu tushafanya nini?
Tushampoteza.
Tushampoteza. Huu unalionaje? Alichojibu asema kama gari yangu mimi haina bima na third party. Kama hata kama ina third party, kuna fidia utafanya nini?
Utapata.
Utapata, ndio maana ya bima. Sio mtaalamu sana wa bima, lakini ninavyojua na idea hiyo. Lakini huu mtu ameshaondoka na ameondoka akitekeleza majukumu yake ya kila siku.
Kwa kifupi alimkataa.
Alimkataa. Ushaelewa? Kwa kweli tulipata wakati mgumu sana, tulipita wakati mgumu sana mpaka kufikia hapa tulipofikia leo. Kwa hiyo tuliamua sasa baada ya kupata majibu hayo niamua kutafuta balozi nchini DRC, Lubumbashi pale, balozi mdogo.
DRC.
Nikampa hizi na yeye akasikitika, akasema ngoja mimi nifuatilie. Kwa alipofuatilia baadaye hakuwa na ushirikiano. Tulikuwa tunakwenda, ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Kongo. Kwa hiyo pia ikawa hakuna taarifa kamili za kuzipata kwamba taanzia wapi, kwa hiyo ifike mpaka sikukuu ishe, kwa hiyo ndio kufanya nini? Kuweza kufuatilia. Kwa hiyo tumeendelea hivyo tukaona sasa wakati tunaendelea tukaamua kutafuta ndugu mzee Mtima mwenyewe baba yake na Omari.
Dereva aitwa Omari.
Anaitwa Omari Rashid Mtima. Kwa hiyo tulimpata mzee Mtima tukazungumza naye. Zungumza naye akatuambia mimi sina na taarifa tu ya kufiwa, lakini sijamuona hata huyo mwajiri wake kuja nyumbani. Sawa, tunapigwa danadana kila siku, tunaambiwa hivi leo ni siku hapo nazungumza ni siku ya tatu. Sawa, hatujui kinachoendelea, tunaomba msaada. Kwa hiyo mzee, kama unavyojua sisi familia zetu, muelewe ndugu zangu, ndugu yangu mwandishi na mtangazaji, kwamba sisi madereva tuna mzigo mkubwa sana huko nyuma tunakotoka. Tuna vitu vingi vya kutegemea. Sawa, lakini pia mimi ndo peke yangu kwenye familia nimesoma sawa darasa la 7 au darasa la 3. Lakini nikaona kazi kubwa ambayo na nzuri ambayo inaweza kusaidia familia yangu maisha akaenda ni udereva. Lakini leo huyu ambaye ananipata nampata kama mwajiri anafanya vitu ambavyo si sawa sawa.
Si sasa. Kwa sasa hivi mwili uko wapi? Yani
Mwili sasa hivi tulichokifanya baadaye tulizuia gari zile. Gari zake. Mara kwanza alikataa hana gari nyingine, gari tajiri.
Gari za tajiri.
Alisema hana gari. Sawa? Lakini katika upelelezi wetu tukagundua na magari zaidi ya matatu. Yako kule mawili, tukaamua sasa hizo gari zisitoke. Zikiwa na mzigo huko huko zisitoke, ili aweze kutoa ushirikiano kwa familia na kwa namna kusafirisha huu mwili. Kwa hiyo mwili ulipokuwa sehemu nyingine ukawa umesogezwa sasa kutoka, ikalazimika akatoa fedha kidogo kama dola 1500 kutoa mwili eneo lililokuwa kuleta Lubumbashi mjini.
Ambaye ametoa ni huyo tajiri.
Huyo tajiri baada ya kuona gari tumezuia. Kwa hiyo akaenda kutengeneza mazingira na balozi kuomba kama kaonyesha ushirikiano kama anashughulikia. Kwa sisi balozi akatupilizi kwamba hili jambo tayari nishampata mwajiri, kwa sasa unaomba mliache, mwajiri afanye nini? Anashughulikia. Tumeshakubaliana. Kwa tangu tulikaa kimya sasa tukijua kwamba serikali na mwajiri wafanya nini? Wanashughulikia.
Anashughulikia.
Matokeo yake kilichotokea ni kwamba yule bwana katelekeza mwili mochwari pale, sawa? Kaenda kuchukua gari yake. Yaani gari katoa gari Tanzania, kaenda kufuata gari wapi? DRC.
DRC.
Kilomita 2500. Mafuta si chini ya milioni 6. Sawa, kuleta hilo gari mpaka hapa. Gharama zote. Kashindwa kwenda kuchukua mwili mochwari kuleta nyumbani, watu wanasubiri msiba. Sawa. Kachukua gari, ndio tukasema huyu mbona anachukua gari huku? Kumuuliza balozi, balozi naye anasema mimi nashangaa kwa sababu alisema kwamba anafanya nini?
Anashughulikia.
Anashughulikia mwili na tuaminisha hivyo. Lakini mpaka leo tunavyozungumza hakuna mawasiliano. Labda sasa na nyinyi mtusaidie. Sasa tuwasaidie vipi na kati nyinyi pia mlisema mnafanya nini? Mnashughulikia. Leo sisi huku hivi inakuwaje hii? Na kwa nini mtuchukulia hivi sisi kama dereva? Kwa hiyo imetufanya tufike mbali, tufikirie vitu vingi vya kufanya ili kuweza kujinasua.
Baada ya kurejesha gari mmeshamuona, mmeshaona naye tena, kwa nini umerejea?
Baada ya kurejesha gari bado hatujamuona. Yani nasikia uchungu, hatujamuona mpaka leo. Sawa? Hatujamuona mpaka leo, lakini gari ziko Tunduma. Gari zimefika Tunduma, yeye ushirikiano kwa familia hakuna. Kwa hiyo tumetafuta vyama vya wamiliki wenzie kujua yuko kwenye chama gani, ili tujue sasa hiki chama kinafanyaje kumsaidia huyu mtu ambaye ni jeuri. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi kwa sababu tunaelewa kama sio sielewi sana kwamba Mwajiri yoyote anapotaka kwenda nchi za SADC, kwenda nje ya nchi, sawa, nani kupeleka mzigo wake, akiwa na lori lake lazima jisajili kwenye chama cha wamiliki. Chama cha wamiliki kimpatia certificate, akaombe nini? Akaombe leseni ya hiyo leseni ya LATRA. Sasa huyu mtu haipo kwenye chama cha wamiliki. Leo tayari amekwenda Kongo. Pakoje hapa? Ikalazimika jana kwenda na LATRA, juzi kwenda LATRA kuona sasa tupate taarifa kamili serikali inafanya nini. Je, turuhusu sisi madereva tusitishe huduma kwa sababu ya mtu mmoja au huu mwili mtafanya jitihada muulete? Sababu kuna mawili. Kwa hiyo tumefikia hatua mwisho wa siku kwamba mwili ule sasa leo tunataka tupate majibu. Fika labda kwenye saa 6 hivi tutakuwa na majibu kama mwili unafanya nini? Unaletwa kutoka DRC.
Kutoka DRC.
Lakini bado kuna hatuna wala chini kwa sababu mfanyabiashara huyu ni mjanja mjanja. Kwa sababu kwanza kama wanavyosema kwamba hawana mikataba na vitu vingine.
Kabla sijafika kuzungumza kuhusu mikataba, Omari ambaye ndio ni marehemu, ukitoa udereva wake, ukitoa useme udeiwaka wake au ukitoa kazi yake kwa kifanya ambayo imemkuta na ajali, ni Mtanzania. Amefanya jitihada yoyote ya achana balozi ambayo tayari ameshashughulikia kwa level yake ya kuwasiliana na serikali labda kwa hapa kwa level hiyo ya kwamba kuna Mtanzania mwenzetu tu yuko amefariki nje ya nchi? Jitihada za kawaida, kwa sababu huwa tumezoea kuona matukio mengi yakitokea, serikali inafanya jitihada za juu ya uwezo kabisa kuwarejesha watu ambao wanapata changamoto, raia tu wa Tanzania ambaye akapata shida nje.
Tumefanya jitihada kubwa na tumewasilisha upande wa serikali, tumejaribu kuongea na viongozi mbalimbali wa kiserikali kuna namna ya kutusaidia. Mpaka tulipofika hapo wamefanya jitihada zao. Kwa mfano kama tumewasiliana na Wizara ya Uchukuzi kuna namna ya kuweza kusaidia, wanatuomba taarifa za marehemu, tumewapa. Kwa hiyo kama tumeshawapa, kwa hiyo unapowapigia tena simu kuwauliza mara mbili mbili kama vile ni kero. Kwa hiyo tumeshafanya kadri ya uwezo wetu, tushashirikisha mamlaka zote nyingi. Sio hilo tu, tumekwenda mpaka mambo ya nje, tumeshawasilisha. Sawa, tena kwa barua kuomba na kutoa muda pia kwamba sasa tunakwenda kufika mwisho kwa haya yanayoendelea kwa madereva. Tunakwenda kufika mwisho. Hatutaki kufika huko kwa sababu yatakosti watu wengine ambao wanasafirisha watu wao wakipata matatizo, ambao ni wazuri.
Sawa sawa.
Sasa kwa hao watu wachache ambao wanataka kutuharibia hii sifa ya nchi hii, serikali lazima ichukue maamuzi magumu.
Sawa, tutakuja kuendelea kuzungumza tu. Nikukumbushe kwamba unaweza kutuandikia pia maoni yako kwa haya ambayo unayasikia kupitia 0683 80 29 66, lakini pia acha nikupe taarifa ambayo ni muhimu pia kuwa nayo kwa kipindi hiki ambacho tupo kwenye msimu wa 9 wa kampeni yetu na Mthamini, na wapo mabinti ambao wanapata changamoto kwelikweli wakiwa shuleni katika kipindi chao cha hedhi, kwa ukosefu wa taulo za kike, lakini pia mazingira salama ya kujihifadhi wakati huo wa hizo siku. Wengine wanakosa mpaka siku 7 mpaka siku 3 za masomo kwa sababu ya hiyo. Sasa East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAC, kupitia kampeni hii na Mthamini msimu huu wa 9 tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni kwa lengo la kuondoa hiyo changamoto. Sasa tunaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi, asije akapata kikwazo kwa sababu ya hizo. Lakini sasa nikukumbushe, unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike katika ofisi za East Africa TV na EastAfricaRadio Mikocheni hapa. Moja kwa moja tutapokea na kukushukuru sana, na utapata nafasi pia ya kukutana na sisi tukazungumza vizuri namna gani ya kuweza kusongesha mbele wanafunzi hawa waweze kupata msaada unaostahili. Lakini pia unaweza kuchangia kwa M-Pesa lipa namba ambayo ni 59 99 90 0 na jina litasoma East Africa Television. 068 59, namba ni 59 99 90 0, jina ni East Africa Television. Lakini ukitaka kutupigia simu namba yetu ni 0784 72 98 78, 0784 72 98 78. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi kuzungumza pia na Hassan Dede. Tunaye hapa mwenyekiti wa chama cha madereva malori na mabasi yaendayo masafa marefu. Tunarudi hapa.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
We got the DJ Dare.
DJ
Dare.
Mimi ni professional.
DJ Dare.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good.
It off like wow. In the arena we no lie low. Good sense in me is all I grow. Rastafari know. Rastafari know.
EastAfricaRadio. All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Karibu tuendelee na mazungumzo yetu hapa. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Endelea kutuandikia kupitia 0683802966, lakini pia tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza kwenda pale ukatuandikia maoni yako vizuri sana. Nimekuona Steven Kudaka. Sawa, asante kwa maoni yako pia. Hassan balozi wa Ilemi Mbeya pia nimekuona. Tunaye Hassan Dede ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madereva wa mabasi na malori yaendayo masafa marefu, tukizungumza baadhi ya maeneo kadhaa. Tumezungumza kuhusu tukio la dereva mwenzao Omari ambaye yeye amefariki dunia akiwa DRC kwenye ajali mwezi wa 5, na mpaka leo bado kizungumkuti cha mwili wake kurejeshwa Tanzania kinaendelea, huku mgogoro ukiwa ni mmiliki ama mwajiri wake ambaye kwa mujibu wa maelezo ya Hassan hapa wakati mwingine anaruka kwamba hamtambui, wakati mwingine sio mwajiri, sio mfanyakazi wake, wakati mwingine dei waka. Hayo yote haya sasa, Hassan yananipa nifikirie kuhusu jinsi mnavyofanya kazi kwenye mikataba. Ni kweli kwamba kuna madei waka wanaofanya kazi hizi? Yani anachukua, kwa sababu kisingizio cha kwanza cha mmiliki umesema, alisema huyu alikuwa dei waka.
Ndiyo waka. Sisi tunaweza tukaamini hilo pia, hajaajiriwa.
Dei waka tunamaanisha mtu ambaye hajaajiriwa, anachukua tu kwa ajili.
Kwa hiyo tunaamini hicho mpaka hapa tulipofika leo. Tunaamini kakaangu kwamba sisi madereva tulio wengi ni madei waka, ukiondoa makampuni baadhi ya kuhesabu. Dei waka ni mtu ambaye hana mkataba. Hata ule mkataba wa muda mfupi ambao serikali imeelekeza miezi 3 mpaka siku 120 dereva aajiriwe, mfanyakazi aajiriwe, si ndio? Lakini mimi leo siajiriwa, nakwenda Kongo nakaa miezi 3, siku 90. Nikirudi hapa napewa visingizio vingi vingi, kazi nafukuzwa. Hata mshahara sipewi. Tunaanza kupelekana CME kwenda kudai haki zangu. Kwa hiyo huyo sio mfanyakazi tena, ni day worker. Kwa hiyo leo huyu day worker akiamua leo mimi leo siingii kazini, hakuna kumuuliza. Si ndio? Unamuuliza vipi mtu ambaye hujamwajiri? Unamuuliza vipi mtu ambaye huna mkataba naye? Hii ni tatizo ambalo linatengenezwa bila watu kulijua. Kwamba ni tatizo linatengenezwa na watu ambao tunaamini kabisa wanasaidia serikali hii, ni watu ambao tunaamini kabisa wanasaidia Mheshimiwa Rais. Mzee, hakuna nchi yoyote iliyoweza kuendelea kwa haya tunayoyafanya. Tumekwenda nchi mbalimbali kupeleka mizigo ya watu katika nchi pekee ambao tunazungumza leo habari kumzungumzia dereva, ajira, sijui nini, ni sisi kwetu.
Mmewahi kufanya initiative ya kuhakikisha kila dereva ana mkataba unaokidhi mahitaji? Kwa sababu tunazungumza dereva maana yake madereva wanakubali kuingia hiyo mikataba, kufanya hizo kazi ambazo bila mikataba.
Asipofanya hawezi kwenda, maisha hawezi kwenda. Kama ulivyozungumza, inatia uchungu sana kwamba mimi niko mjini hapa, mimi ni dereva, sawa, ili maisha yangu yaende, familia yangu lazima nitoke. Ili familia iende shule lazima nitoke nikaendeshe hilo gari kwa mazingira yote yale. Tumeshafanya hayo. Ndio maana kikatengenezwa kipo chombo, mambo ya Wizara ya Kazi na Ajira, sina wenye ulemavu huko. Sawa, lakini kuna vyama vya wafanyakazi wa viwandani, majumbani, vipo. Lakini sisi tukaamua kutengeneza chombo chetu cha sisi ambao hatuna ajira rasmi, ni sisi ambao Hatuna mikataba ya kazi, lakini tuna chama chetu. Sawa? Ndio sasa tunakuja kuona sasa kwamba kumbe haya tunaohukumiwa tulipaswa serikali iangalie kuna baadhi ya watumishi ambao wamepewa maelekezo au wenye mamlaka ya kusimamia chombo fulani, hususan swala zima la ajira, haitekelezi majukumu yake. Leo tunazungumzia hizi ajali. Nazungumza tena kwa mara sio mara ya sita. Kama dereva kaajiriwa ana mkataba wake, mkataba wako bado unasema wewe kuendesha gari lako ni spidi 80 kwa saa. Tii sheria za usalama barabarani. We kazi yako, mshahara wako utapokea shilingi kadhaa kwa masaa yaliyoelekezwa ya kazi. Na nakimbizana kwenda kufanya nini? Ninamwahi kwa ajili ya nini? Umeshaona kwenye mwendokasi watu wanamovertake mwenzie? Twende tu, tusiende mbali. Tulishaona kwenye mwendokasi mtu anamovertake mwenzie? Jibu hakuna. Si ndio? Kwa nini? Yule dereva ana mkataba wa muda mfupi wa miezi 3, lakini ni mkataba kwamba utafanya kazi masaa 8, shuka kwenye gari, kapumzike, anakuja mwingine, anaendelea mpaka saa 6 za usiku.
Sawa, kule hiyo dhana ya vyama vya madereva wasiokuwa na ajira na wamiliki wa mabasi ambao ndo matajiri. Sasa nyinyi kama viongozi, upi sasa ni mkakati wenu wa kuhakikisha kwamba maslahi yenu katika kazi ambazo mnazofanya, safari zenu zinazingatiwa, kwa sababu mkataba ndo unaonyesha maslahi ya mwajiri na maslahi ya mfanyakazi sehemu ambayo mnakutana. Ipi sasa nafasi ya nyinyi viongozi kuhakikisha kwamba mnadai au maslahi yenu kwa mamlaka husika kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kulindwa?
Swali zuri. Mkakati wa kwanza ni kuwatengeneza watu kuwa wamoja. Mnapokuwa wamoja, mnaweza mkapa kwanza elimu. Madhara ya kufanya kazi bila mkataba, madhara yake ni haya hapa. Faida ya kufanya kazi ukiwa umeajiriwa, faida yake ni hii hapa. Sawa? Tunakwenda kwenye swala la kudai. Tunadai vipi haki yetu? Sawa? Mimi nimetekeleza wajibu, haki yangu ya kimsingi kufanya nini?
Kulipwa.
Kulipwa. Nalipwaje sasa? Napaswa kulipwa kupitia benki husika. Nikilipwa kupitia benki husika, serikali itakata nini?
Kodi.
Kodi. Lakini unaposhindwa kunipatia mkataba, unanikosesha mimi haki zangu za msingi kama 4 kama sio 5. Sawa? Lakini pia serikali unakosesha kodi kwa sababu hufanyi nini? Hujampa mkataba. Moja, unaponinyima mimi haki yangu ya msingi kunipa mkataba wangu wa ajira, hata huo mdogo ambao ni mshahara mdogo wa 300,000 ambao ni kiduchu, sawa? Mimi umenikosesha kulipwa, kujisajili NSSF, Hifadhi ya jamii.
Mifuko ya hifadhi ya jamii.
Sawa? Manake mfuko ule mimi nikisafu dereva nitakwenda kuchukua nilichokitumikia. Sawa? Nitakuja kuendelea na shughuli zingine. Lakini pia umeninyima fursa ya kukopesheka kwenye taasisi za kibenki. Sababu benki ili wanidhamini wanahitaji kujua salary slip nalipiwa wapi mshahara wangu. Sawa? Leta mkataba wako. Hiyo ni mbili. Tatu, umeninyima mimi kuweza kunisajili kwenye shirika la fidia kwa wafanyakazi, maana WCF. Kwamba nikipata matatizo ya ulemavu leo kuna mfuko wa fidia, nitafidiwa kile ambacho nimekitumikia. Wewe tu umenisajili, mimi silipi. Kwa sababu tu umeshindwa kufanya nini? Kwa sababu wala hawezi kusajili kama huna mkataba. Lakini pia umeninyima haki yangu ya msingi ya bima ya afya mimi na familia yangu. Kwa mimi ni mfanyakazi, sharti mimi nijikate nini? Nijisajili kwenye mfuko wa bima ya afya. Sawa? Ili nikipata tatizo kama hivi sasa leo nimeugua au mkaongo mtoto ameugua nyumbani, badala ya kupigiwa simu kwamba dede Hasani bana mtoto huko anaumwa, kuna kale kakadi pale nyumbani. Atakwenda kutibiwa. Ule msongo wa mawazo ambao dereva anatwikwa kila siku umekuwa nini? Umeisha. Je, swala la kutengeneza vyama vya wafanyakazi ni jambo jingine. Swala la kumsimamia huyu dereva, huyu mfanyakazi ni jambo jingine. Sasa hawa sasa ndio wanaosababisha hii watu wanaohusika na mambo ya kazi wanasababisha serikali hii leo inalalamikiwa kuanzia kundi la chini mpaka kundi la juu. Kwa mimi nafanya kazi lakini sina chochote ninachokipata. Kwa hiyo mwajiri anafanya kazi na mimi akiamini ananisaidia maisha.
Kumbe ni kazi.
Kumbe ni kazi. Na mimi pia nakwenda pale nikijua nimesaidiwa maisha kwa sababu sina mkataba. Sasa nini tukifanye? Ndipo tukazungumza, tunakuja na mfumo sasa wa database.
Ndio swali nataka nikuulize.
Sawa? Kila dereva, hatutachukua dereva kijiweni kwenda kufanya nini? Kwenda kuajiriwa somewhere. Tutatoka kwenye mfumo rasmi kwamba sisi ni madereva. Unakwenda kuajiriwa kwa bwana Juma Mtei.
Mtei.
Mtei bwana, dereva huyu utamlipa hivi. Huu ni mahali ya chama. Ushaona mwanajeshi anachukuliwa tu bila kwenda kufanya kutekeleza majukumu yake bila kupitia kwenye chombo husika. Ushaona mwawakili anakwenda kutekeleza, anatoka shule tu anachukua muhuri anaingia kazini. Anajisajili kwa nini? Kwenye chama cha mawakili. Kwa na sisi kwa sababu tumeacha mfumo huu umekuwa mfumo holela. Kila mmoja akitoka tu kwa mimi nikisoma tu dereva.
Dereva.
Mfanyabiashara yeye akipata tu mafao yake, akishapiga piga vidili vyake ananunua gari.
Kwa hiyo hapo hapo kwa haraka haraka. Katika hiyo huo mkakati ambao mnaupanga, unafikiri sasa katika, umesema mwanzo kwamba watu wanaenda kwa sababu ya changamoto hizo za kiuchumi za manyumbani. Sasa katika mkakati ambao mnaupanga mnafikiri utafanikiwa? Kwa sababu kuna watu wanatamani hizo fursa.
Utafanikiwa kama serikali. Kila kitu ni miongozo. Sawa, itakosi watu baadhi, lakini kuna watu watanufaika. Kwa nini utafanikiwa? Tunaangalia leo kila siku tunazungumza ajali. Tunaangalia leo kila siku kuna watu ambao sio wazuri kwenye huu dereva. Sawa. Kama serikali haijasimamia kwamba sasa itoe mwongozo kama ilivyotoa kwenye vyama vya mawakili. Kwa sababu kuna mwongozo kwamba lazima ukajisajili kwenye nini? Tukutambue ili uweze kupata muhuri, si ndio? Na sisi huku ili wewe unataka kuja kufanya kazi, wewe si fulani, toka tuone nani yako, lete leseni yako. Utaingia hapo mfumo hapo utaingia bana kajisajili kwanza kule wakutambue ndio uje ufanye nini?
Ndio ufike hapa.
Uje hapa. Ili kuepusha haya malalamiko ambayo leo tunazungumza. Leo dereva anakwenda Kongo. Sawa?
Lakini pia hii lazima mwashirikishe pia wamiliki hawa.
Ndo tuko nao. Tunapozungumza tuna chama cha wamiliki Tom Store. Sawa? Tunashiriki nao kwenye hii database na imeshaanza, sio kwamba ndio tunafikiria, imeshaanza.
Yako kwenye kuunda hii.
Tunaendelea sasa kuhimizana madereva tujisajili, walio wazuri wajisajili, kwa sababu mfumo huu kwa wewe dereva kanja njia, dereva wa hovyo hovyo huwezi kujisajili.
Wajisajili. Huwezi kujisajili. Bwana, sisi muda wetu sio rafiki sana. Kama una neno la mwisho la kuhitimishia ndugu yetu Hassan.
Mimi tu kwa kweli niseme tu kwamba neno la mwisho la kuhitimisha kwamba nashukuru kwa haya yote ambayo yanafanyika katika hii itaisha, kwa sababu tunasubiri mamlaka husika, maana Wizara ya Uchukuzi chini ya ofisi ya LATRA mkoa wa Dar es Salaam wanalishughulikia, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali ambao tumewasiliana nao.
Naamini hiyo ya dereva itaisha sababu umesema leo ndio inaweza ikawa na majibu sahihi.
Lakini pia hili sasa niombe sana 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 liwe fundisho kwetu sisi kwanza madereva, tusikubali kwenda sehemu kuajiriwa bila kuwa na mkataba, tudai mikataba yetu hivyo hivyo, ambapo bado tunasukumana sukumana kuhakikisha kwamba tunaweka chombo maalum.
Mkataba.
Lakini pia na kwa serikali iangalie sana hili, kwa sababu ni kundi ambalo limeachwa, ni kundi ambalo ni sasa kutengeneza timu ya mpira bila lesman na referee, wataumizana. Lakini pamoja na kwamba yote mazuri yamefanyika, leo tunakwenda kwenye swala zima la kuchagua na kupiga kura. Tunakwenda kuchagua viongozi wa nchi hii sasa. Kwa hiyo kura yako ndio maamuzi yako.
Haya bana, huyo ni Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva wa mabasi na malori yaendayo masafa marefu, tukizungumza naye hapa. Tunakushukuru sana kwa kuja, na tukirejea hapa itakuwa ni muda wa news update, lakini pia kibiashara zaidi inakuja muda mchache ujao.
Asante sana.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. News Update.